Nawasalimu wote katika jina la Yesu. Mbele yenu naitwa Pendaeli Daudi Mnyagi, ni mwenyekiti msaidizi wa USCF Mlimani. Nitoe historia fupi ya USCF yetu kama tulivyoanza mwaka 2020 21 kwa sasa, kwa tuna miaka miwili, ndio maana mnaona tawi lilivyo. Lakini kwa namna Mungu alivyotupigania tunaweza tukasema kwamba yeye ni Ebeneza. Mmekuwa pamoja na sisi baba zetu, mmekuwa pamoja na sisi kama mama zetu, mmetuweka. Yaani kama ni kutuweka mjini, hakika mmetuweka ndani ya chuo cha Dar es Salaam. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo USCF Mlimani huko chini kutoka Olevo tunaita ni UKWATA, na tulikuwa chini ya makanisa yale 13 ambayo tunayajua yalikuwa yakitulea. Lakini hapa juu chuo kikuu na vyuoni tunalelewa na CCT ambao ni dini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na tawi letu kwa mwaka jana tulianza tukiwa kama 10, ni 10. Kwa hiyo alikuwepo baba yetu Mbonea pale, mama Mistela naye alikuwa akikaa hapa na mchungaji Lubadanja. Kwa wakati wa sifa tuko watu 10. Tunasifu, tunasali, tunamaliza, tunaondoka. Lakini kwa sasa tunaona kwaya kama mnavyoona walivyoshai. Tumefanikiwa, tumerekodi, lakini kubwa zaidi tunao hadi akaunti ya YouTube. Bwana Yesu asifiwe. YouTube tunayo, ingawa mnaona tuna kamera zetu hizi za ni digitali, lakini ni ndogo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuna akaunti ya YouTube, na tafadhali ungekuta mtu mwinjilisti utaruhusu, kwa sababu wote hapa tuna smartphone. Kama mnavyotuona tuko wachache, akaunti yetu bado ina viewers wachache, lakini pia subscribers ni wachache. Kwa hiyo utaandika tu pale USCF Mlimani mtatuona. Bwana Yesu asifiwe. Tumesharusha vitu kadhaa na hivi leo tena tutarusha. Kwa hiyo mtatuona kama tulivyo. Ni logo, lakini usijali kwa sababu Mungu atafanya kama alivyofanya mwanzo, atatenda makubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Uongozi wa USCF tupo chini ya uongozi wa CCT na tuna walezi wetu wanne akiongozwa na baba mchungaji James Edward Lubadanja, na tuna walezi wanne wengine watatu akiwemo Dr. Paul Lambege, tulisali naye ibada ya kwanza. Dr. Kimweli kama yupo tafadhali naomba usimame, yule kule nyuma barikiwa. Dr. Mahabi kama yupo tafadhali utasimama, yupo hapo mama. Lakini pia tunaye Dr. Neema Robert kama yupo tafadhali. Ya, kwa hiyo tuna walezi. Nyingine, uongozi wa USCF umekamilika mpaka sasa hivi tuna viongozi 28, tuna kamati kuu, na ndio maana mnaona mipango inaenda. Tuna hadi nyimbo za kurekodi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu kikubwa sana. Mwaka jana 2020 mnaelewa situation ilivyokuwa, lakini kwa neema ya Mungu tumesimama na bado tunamtetea Yesu na tutazidi kumtetea hapa na huko juu na ulimwenguni kote. Ndio maana tuna akaunti ya YouTube. Bwana Yesu asifiwe. Usisahau hiyo ya kusubscribe. Wakati huu ninaomba viongozi wale ndio hapa nakala za bajeti na wazee wa kanisa, kila mmoja apate nakala yake hapa. Naomba mgawe, utaangalia tu alafu nitaendelea na tangazo. Tafadhali mara moja, vijana mchangamke. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia Mungu ni Ebeneza, kweli anatenda. Watu 10, sasa hivi tuko 80 na tunategemea kuwapokea wengine wengi. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wengi humu ndani ya chuo wapo wanajoin na wengine tunawategemea wa first year. Kwa hiyo USCF yetu itasimama kama ilivyokuwa mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Nakala zinazogaiwa ni bajeti yetu ya vyombo. Kwa mwaka huu tuna malengo makubwa mawili, na lengo la kwanza ni ununuzi wa vyombo vya muziki. Kama mnavyoona hatuna chombo cha muziki, yaani tunachomiliki ni kinanda, tunasema ni kuukuu. Muda mwingine inaweza ikaungua, ile hela tuliyokusanya kama sadaka inaenda huko kwenye kinanda ili tuitumie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuna bajeti ya vyombo na tunahitaji pia kwenda umesheni, lakini swala la umesheni tutakuja nalo kwa wakati mwingine.
Tunaomba mtusaidie kwenye swala la vyombo, tupate angalau vyombo vya kutumia. Tuna phase tatu na bajeti yetu ni shilingi milioni 18. Kwa hii phase ya kwanza tulitegemea mpaka mwezi wa sita tu tumekusanya milioni 6 ili tupate zile priorities ambazo tulitegemea kuzipata. Angalau tuunganishe na ile kinanda chetu cha tunachokitumia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niombe unapoipokea karatasi ishike kama unapokea baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nimesimama kusema, lakini karatasi ukipewa unaweza ukatiki tu alafu kaandika chochote pale, jina lako na namba zako za simu, kwa sababu hatutakuwa na uwezo wa kupokea. Labda kama mwinjilisti atatuambia, atatupa ruhusa, lakini hatutakuwa na uwezo wa kupokea mchango. Lakini tunaomba utiki tu alafu unyoshe karatasi yako, tutaipokea, useme unatusaidia nini. Tuna item 11 na vyombo tunavyohitaji ni kama hivi hapa, tunaona picha, tunaenda kabisa scientific kama wasomi ya tuna picha hizi hapa. Kwa hiyo tutajitahidi mpaka mwezi wa sita tuwe tumepata shilingi milioni 6 ili tuingie kwenye sala la umisheni. Umisheni ni la kila Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Sio la kwetu sisi, ni la kila Mkristo. Kwa hiyo una wajibu wa kutangaza injili kote ulimwenguni. Hatuwezi kutangaza injili bila vyombo, na sisi tunahitaji vyombo tufike. Na umisheni itafanyikia Geita, Iponya. Ni mbali, najua ni mbali, lakini tutafika kwa sababu aliyetuagiza twende huko yupo juu na anatutazama. Bwana Yesu asifiwe. Ya, kwa hiyo karibuni. Waliyepata fomu, aliyepata nakala, unaweza ukaandika tu alafu viongozi watakufuata kukusanya. Ingine pia tuna sadaka ya mnada tutafanyia pale nje baadaye. Kwa hiyo mjiandae pia kwa hilo. Ni kwa ajili ya mfuko wetu wa USCF, lakini pia kipengele hichi cha vyombo. Na tunahitaji tumsifu Mungu. Tukipata hata kamera, tutakuwa tunaonekana vizuri, yani sura inaonekana ni ya Pendaeli, sio Pendaeli ule wa mwaka jana. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana baba mwinjilisti. Usisahau kusubscribe channel yetu USCF Mlimani. Usisahau kusubscribe lakini pia kushare. Na kama najua wote tuna smart digital economy kwa sasa hivi. Kwa hiyo tujitahidi kwenye subscribe, kama hatuwezi basi tutafundishana tu namna ya kusubscribe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mna amani? Tupungiane mikono namna hii. Nashukuru sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Basi kama mnavyofahamu kwamba CCT ndiyo yenye majukumu ya kulea vijana kuanzia shule za sekondari kama ambavyo